Tunakushukuru, tunakuinua kwa sababu ya asubuhi ya leo. Baba, tunaenda kushare neno lako sisi wandugu na wadada. Leo tumekuja na neno lako limetuambia in 1 Corinthians chapter 3 verse 11, hakuna msingi mwingine uliowekwa isipokuwa Kristo. Baba Mtakatifu, tunaomba ukaweze kuweka msingi ndani ya mioyo zetu kupitia Roho wako Mtakatifu. In Jesus name we pray and believe. Sema amen. Basi siku ya leo hili neno in 1 Corinthians chapter 3, huyu ni Paulo. Paulo anaambia kanisa la Wakorintho, maana kanisa la Wakorintho walikuwa wanaenda kanisani lakini wanafanya vitu vya ulimwenguni. That's why Paulo anawauliza in verse 4 ya kwamba kwa nini mnafanya vitu vya dunia na nyinyi mnaenda kanisani? Mnaenda kanisani, watu wanaongea kwa lugha kila saa wakifika kanisani, wasichana kwa vijana, oh, riba baba baba raba shanda raba, lakini vitu ambavyo wanatenda ni vitu vya dunia, matendo ambayo wanatenda ni matendo ya dunia. That's why Paul anawauliza in 1 Corinthians chapter 3 verse 4, are you carnal? Je, nyinyi si watu wa mwili na muko kanisani? Kwa hivyo siku ya leo ndio maana anawaambia in 1 Corinthians chapter 3 verse 11 ya kwamba hakuna msingi mwingine uliowekwa isipokuwa ule ni Kristo. Nami nimekuja kwa wasichana, kwa wandugu, kwa wazee walio mahali hapa asubuhi ya leo. Basi siku ya leo nimekuja nikwambie hakuna msingi mwingine wa kuingia mbinguni isipokuwa kupitia kwa Yesu Kristo ambaye ni Yesu wa Nazareti. Maana kuna Yesu wengi, hata Kenya tuko na Yesu wa Tongareni, hata Kenya tuko na Yesu wa kifo ambaye ni wa Shakahola, lakini hata kwa Biblia kuna Bar Yesu, kuna Yesu Yusto. Lakini siku ya leo mimi James nimekuja na Yesu Kristo wa Nazareti ambaye yeye Paulo anasema hakuna msingi mwingine uliowekwa kwa ajili ya wokovu. Na that's why the Bible says in Acts chapter 4 verse 12 ya kwamba hili jina ndilo tulipewa, jina liletalo wokovu. Kwa hivyo hakuna jina lingine tulilopewa ndugu. Mimi na challenge wale ambao wanaabudu hata ng'ombe. Kuna watu wanaabudu ng'ombe, kuna watu wanaabudu madhabahu, kuna watu wanaabudu madhabihu, kuna watu wameambiwa ya kwamba toa dhabihu kwa ajili ya dhambi zako. Lakini siku ya leo basi wewe ambao unatoanga dhabihu, unaambiwangwa labda na mchungaji wako anakuambianga toa dhabihu kwa ajili ya dhambi zako, na unatenda tu dhambi kila wakati juu kwa sababu utaambiwa na mchungaji toa 50K ni kuombee toba kwa ajili ya dhambi zako. Basi hiyo si msingi. Msingi wa kweli wa Kristo ni kutubu dhambi zako ambazo ni za moyo wako, dhambi zako za siri. Hiyo ndio msingi wa Kristo. Maana yeye John the Baptist alianza pale in Matthew chapter 3, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Hata Yesu akarudia in Matthew chapter 4 verse 17, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Hiyo ndio msingi wa Kristo. Tubu dhambi zako ni kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Hiyo ndio msingi wa Kristo, ya kwamba kumjua yeye na kumpeleka dhambi zako pale msalabani, ukajua ya kwamba alisulubishwa pale msalabani. Na ndio maana anasema njooni waliolemewa na mizigo mizito. Kwa hivyo tunapeleka dhambi zetu pale msalabani tukijua Yesu alikufa pale msalabani akamwaga damu kwa ajili yetu. Hakuna dhabihu ingine iliyobaki kwa ajili ya dhambi. That's why the Bible say in Hebrew chapter 10, mahali pale ukisoma Waibrania 10, neno nasema hakuna dhabihu ingine iliyobaki kwa ajili ya dhambi. Na wewe unaambiwanga kila wakati, toa dhabihu kwa ajili ya watoto wako, toa dhabihu kwa ajili utapata kazi, toa dhabihu. Wengine mpaka umenunua mafuta Wako nayo kwa mabags, basi unametoa dhabihu. Basi siku ya leo hii Waibrania inatuambia hakuna dhabihu ingine iliyobaki kwa ajili ya dhambi. Kwa hivyo haujagundua damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Wewe ambaye unasema ya kwamba toa dhabihu kwa ajili ya dhambi, basi dhabihu ni Yesu alimaliza pale msalabani, hakuna dhabihu ingine iliyobaki. Kwa hivyo ndio maana Paulo anatuambia hakuna msingi mwingine uliowekwa, ni Yesu peke yake ndio msingi. Kwa hivyo inafaa tuvae Yesu Kristo. Wapendwa, inafaa uvae Yesu. Yeyote ambaye ni mwanadamu anafaa avae Yesu. Sijui wewe umevaa nguo gani? Kuna nguo ambayo umevaa, kuna wengine wamevaa nguo ya ukahaba, kuna wengine wamevaa nguo ya ulevi, kuna wengine wamevaa nguo ya usherati. Lakini the Bible says in Romans 13 verse 4, verse 12 to 14, ya kwamba verse 14 nasema vaeni Yesu Kristo, vaeni Yesu Kristo. Hiyo ndio msingi, hiyo ndio nguo ya kweli. Na hiyo nguo ukivaa Yesu Kristo, kuna ambaye ametuwekea uzima. Ni kwa sababu alisema in John chapter 14, ameenda kutuandalia mahali ili mahali alipo nasi tuwepo. Kwa hivyo msingi wa kweli, msingi ni Yesu Kristo. Msingi si ulevi, msingi si wazee watatu, msingi si wa mama wanne. Kuna watu wako na misingi ambayo ni ya kidunia, ama misingi ya kiukaba, ama misingi ya ulevi. Basi leo 1 Corinthians chapter 3 verse 11, basi Paulo anasema ya kwamba wekeni msingi, hakuna msingi mwingine uliowekwa isipokuwa ule ni Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuinua, tunakutukuza kwa ajili ya kila mmoja ambaye Baba amejua msingi wako kulingana na 1 Corinthians chapter 3 verse 11. Mungu wetu, nasi tunachukua jukumu hili la kuweka msingi, tukijua, tukikutazamia Baba, tutafika mbinguni, maana wewe ndio njia. Pokea sifa na utukufu. Nasi tunakuja kinyume kila roho yote ambayo iliamka asubuhi na kutuwekea limitation. Baba, tunaikamata na tunaiweka chini ya nyayo zetu. In the mighty name of Jesus we pray and believe. Sema big amen. Amen. Sema big amen. Mbarikiweni sana.